Naam, karibu katika kipindi chetu na chaneli yetu ya Darubini. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa kuweza kuclick hiyo kitufe cha kusubscribe, na lengo ni kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia unaweza ukaclick hiyo bell hapo kwa ajili ya kupata notification au taarifa pale ambapo tutaweza kutuma video mpya inayohusu mafundisho ya Kristo. Mara ya mwisho tuliangalia utata namba 5 katika imani ya Kiislamu, nao ni utata kuhusu Ishmael na Isaka kama watoto wa Ibrahim. Basi leo tunaenda kuangalia utata namba 6 ambayo ni nembo ya mwezi na nyota katika misikiti au katika majengo ya kuabudia ya Waislamu. Basi bila kupoteza muda, naomba twende pamoja na Mungu azidi kukubariki kwa ajili ya kuendelea kuwa nasi siku hadi siku. Nembo ya mwezi na nyota katika misikiti ni utata mkubwa katika dini ya Kiislamu. Lakini kabla ya kuelezea utata huu tena kwa kina, ningependa nikukumbushe jambo hili. Katika Biblia, Mungu aitwaye Yehova aliwaonya wanadamu kwamba yale yote aliyoyasema na ambayo yameandikwa katika Biblia ni makamilifu, hayahitaji nyongeza wala kupunguzwa. Kwa mfano, tunasoma katika Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 2 maneno haya ambayo yameandikwa pumzi ya kiroho kabisa: msiongeze neno niwaamuruyo, wala msilipunguze, mpate kushika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Mpango huu uliwaonya wana wa Israeli wasithubutu kuongeza au kupunguza maneno ambayo hakuna sehemu yoyote ambayo Mungu aliwaamuru kufanya. Sababu unapoongeza au kupunguza neno ambalo Mungu amesema, maana yake unamsahihisha Mungu. Basi maneno yote aliyosema na kuamuru au kumwamuru Musa kuandika katika kitabu lazima yatunzwe kama yalivyo. Tena katika Mithali sura ya 30 mstari wa 5 mpaka wa 6, Sulemani akiongozwa na Mungu akawajulisha wanadamu maneno haya. Maneno ya Mungu yanasema, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao ya waaminio. Usiongeze neno katika maneno yale, asije akakulaumu ukaonekana u muongo. Mungu kwa kinywa cha Suleiman anasisitiza kwamba tusiongeze neno lolote katika maneno yake wala tusipunguze, maana tukifanya hivyo atatulaumu na kutuona sisi ni waongo. Na mara nyingi utaona maneno ya Mungu yanasema waongo wote mahali pao ni katika ziwa la moto, na hii iko dhahiri katika Ufunuo sura 21 mstari wa 8. Lakini pia katika Agano Jipya Mungu bado aliendelea kusema lile lile baada ya kumaliza kuandika Injili yote, nyaraka na Ufunuo. Tunasoma haya katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 mpaka 19. Maneno ya Mungu anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hivyo kila neno au jambo lisiloandikwa katika Biblia, hilo halipaswi kuonekana kwamba limetoka kwa Mungu. Kwa maana hiyo halitakiwi kushikwa. Allah kupitia Muhammad aliliona hilo, naye akaiga kwa kusema maneno haya katika sura ya 39 aya ya 60 Surat Az-Zumar: na utawaona siku ya Kiyama waliomsingizia uongo Mwenyezi Mungu, nyuso zao zimekuwa nyeusi. Je, si katika Jehanamu makazi yao? Allah akionyesha kama kweli hilo analizingatia, lakini kwake lilikuwa sio kweli, maana yale yaliyotendeka kupitia kwa mjumbe wake yalikuwa hayana ukweli, bali mengi yanadhihirisha uongo.
Ninaposema neno hili, kila mtu atambue kuwa ninao uhuru wa kusema. Tena nasema hilo kama walivyokuwa na uhuru kusema katika Yeremia sura ya 8 mstari wa 8, eti inaonyesha kuwa Biblia si kitabu cha Mungu. Ingawa hakuna ushahidi wa kutosha katika safari yao, lakini huo ndio uongo wao. Ninasema Allah hana uhakika kwa yale aliyosema kupitia mjumbe wake, yaani Nabii Muhammad, hasa juu ya nembo ya nyota na mwezi katika msikiti. Hili linaonekana udhaifu wake katika maneno mawili makubwa ambayo yanatupasa kuyaangalia katika kitabu hicho cha Mungu. Jambo la kwanza, kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, kila aya ya Qur'ani au niseme kila sura ya Allah, Allah ameileta ikiwa na kisa, tena kisa chake kamili. Hapa nikiwa na maana pia kwamba maneno yote ya Qur'ani ni maneno ya Allah. Swali ambalo sisi sote tungejiuliza, nyota na mwezi kama nembo katika msikiti, aya hii imeandikwa wapi katika Qur'an? Je, kisa chake, yaani sababu yake ni nini mpaka Allah akatoa sura hiyo? Ningeomba sana nionyeshe aya hiyo katika Qur'an na pia nieleze sababu yake. Maana tunaelezwa katika hadithi na Qur'an juu ya adhana, juu ya kutawadha na kadhalika. Je, kisa chake cha kuweka nembo ya nyota na mwezi katika msikiti ni nini? Tukimwacha Allah Mungu wa Waislamu, je, Jehova Mungu wa wanadamu, tena wanadamu wote aliyeumba mbingu na nchi, anasema nini juu ya mwezi na nyota? Katika Ukristo sisi tumeonywa juu ya kuabudu nyota na mwezi au kitu chochote kilicho juu mbinguni au chini nchini. Tunasoma katika Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 mpaka 6. Maneno ya Mungu anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanaochukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Swala la pili, hili ni agizo la Yehova kwetu kwamba tusijifanyie mambo ya kuabudu vile tupendavyo sisi, wala tusijaribu kuweka kitu chochote kilicho juu mbinguni au chini duniani au kile kilicho majini kama sehemu ya kuabudu, tena kuabudu kwetu bila maagizo yake. Watu wasisujudu mbele ya mwezi na nyota, jua na kadhalika. Hayo ndiyo ambayo Wakristo wamezingatia na wataendelea kuzingatia mpaka mwisho wa dunia. Iwapo hakuna agizo la Mungu, kamwe Mkristo haruhusiwi kufanya, maana kwetu sisi tulio Wakristo tunaamini hilo. Iwapo mtu ataitwa Mkristo kweli kweli, ni yule ambaye anazingatia yote ambayo Mungu amemwamuru kutenda. Nje ya yale ambayo Mungu hakuamuru, Ukristo wake haupo. Basi Mungu alitukataza tusisujudu wala kuabudu chochote isipokuwa yeye, tena katika maagizo yake. Tena katika Amosi sura ya 5 mstari wa 26 tunasoma jinsi Mungu alivyowaonya wana wa Israeli juu ya kuabudu nyota. Na hapa tunasoma maneno yafuatayo: Naam, nitamchukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifizia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana, ambaye jina lake ni Mungu wa majeshi. Haya ndiyo ambayo yalizingatiwa na wale mababa wa imani kama vile Nuhu, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hawakujiamulia wenyewe mambo ya kuabudu Mungu. Ndiyo maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema, hawa wote wakafa katika imani, wajapozipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo wanaonesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe.
Na kama wangelikumbuka nchi ile, sasa waitamani nchi hiyo iliyo bora zaidi, yaani ya mbinguni. Hawa wote hawakubuni njia yao ya kumwabudu Mungu ya kuweka nyota na mwezi wakizani wanamfurahisha Mungu, bali walimsikiliza Mungu kile ambacho anachokisema. Kila Muislamu yampasa yeye mwenyewe ajitambue na kuifahamu vizuri dini yake badala ya kukaa majukwaani na kuusema Ukristo. Utauelezeaje utata huu kwa kuweka nembo ya nyota na mwezi katika msikiti? Mkristo anapouliza swali kama hili ni vyema kumjibu bila ghadhabu, sababu Waislamu wengi kwa kukosa kuelewa vizuri Uislamu hufikiri kuwa imani hiyo ni sahihi isiyo na doa. Basi nafikiri ni wakati mzuri wa kutuonyesha aya yoyote ndani ya Qur'an inayoamuru hayo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu. Kuweka mwezi na nyota kama alama ya imani ya Kiislamu inaleta utata katika imani hiyo, hasa unapoisoma sura ya 6 aya ya 76 mpaka 78 Surat Al-Naml. Katika sura hiyo kuna maneno haya nikiyanukuu kama yafuatayo: Na usiku ulipomwingilia Ibrahim na hali kakaa na makafiri, akaona nyota, alisema makusudi kutaka kuwavuta watumie fikra zao, nyota hii ni Mola wangu. Ilipotua alisema sipendi wao wanaopoteza hawakuwapo ila wakati mahususi tu. Na usiku wa pili alipouona mwezi unachomoza, alisema kuwaambia rafiki zake wa kikafiri, huu mwezi ni Mola wangu. Ulipotua akasema, asiponiongoza Mola wangu bila shaka nitakuwa miongoni mwa watu wapotovu. Siku ya tatu alipoona jua linachomoza aliwaambia akasema, jua ndiyo Mola wangu, ndiyo Mola mkubwa kabisa. Jua lilipotua alisema, enyi watu wangu, mimi simo katika hayo mnayoyashikilisha. Qur'ani kitabu cha Allah ndivyo kinavyosimulia habari za nyota, mwezi na jua, ikimtaja Ibrahim kwamba alikuwa anawaambia uongo marafiki zake, tena marafiki makafiri, kwamba yeye Ibrahim Mola wake ni nyota, mwezi na jua. Qur'ani inadai eti Ibrahim alisema hivyo ili awavute makafiri katika imani yake. Lakini je, ni kweli? Je, huyo anayesema haya ni yule Ibrahim baba wa imani? Ibrahim baba wa imani, mtoto wa mzee Tera, kamwe katika maisha yake mpale huru ya Wakaldayo hakuwahi kusema kwamba Mungu wake ni jua na mwezi. Ninachojua katika kusoma kwangu, Ibrahim aliishi kwa uadilifu maisha yake yote, kwa kumcha Mungu aliyemuumba au aliyeziumba mbingu na nchi. Ibrahimu hakuwahi wala hakuona sababu ya kuwaambia uongo watu wasioamini, yaani makafiri. Bali maisha yake yote Ibrahimu alikuwa mstari wa mbele kuwaambia na kuwajulisha wanadamu wenzake habari za Mungu wa kweli. Qur'ani kudai Ibrahim baba wa imani alisema Mungu wake ni jua, mwezi na nyota, huo ni utata uliomo ndani ya imani ya Kiislamu. Je, kulikuwa na sababu gani ya msingi Ibrahim kuwaambia makafiri uongo hali anajua kuwa hao si miungu? Je, yuko Muislamu yoyote anayeshawishi watu kwa uongo ili wamwamini uongo? Kwa nini baadhi ya Waislamu hukasirika ninapoomba ushahidi wa Allah ndani ya Qur'an kwamba nembo ya nyota na mwezi inayowekwa msikitini imeamriwa na Allah? Je, kama fundisho hilo halipo, mimi niseme nini juu ya imani ya Kiislamu? Twasoma katika Methali maneno haya: lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Hii ni Mithali sura 27 mstari wa 5. Mimi nitajitahidi sana kuwakumbusha Waislamu wote kwa sababu napenda mjiepushe na hila za mwovu shetani ambaye kazi yake ni kuwatumainisha watu katika mambo yasiyo na thawabu. Nyota na mwezi inayowekwa msikitini si agizo la Mungu aliye hai. Kukasirika unapoambiwa ukweli si jambo lenye kupendeza. Ibrahimu hakuwa muongo, Tena muongo wa kutamka hadharani kwamba Mungu wake ni nyota na mwezi. La, kama huyo Ibrahimu mwingine nje ya baba wa Ibrahimu wa imani, basi hilo neno ni kweli. Na hii inathibitika maneno yale niliyoyasema katika kitabu kiitwacho Yanayowatatanisha Waislamu juu ya Ukristo, kwamba kimsingi kabisa Qur'ani inasema kuwa tofauti kubwa katika Ibrahim ambaye anatajwa ndani ya Biblia na yule anayetajwa ndani ya Qur'an. Yule wa Biblia baba yake anaitwa Tera na yule wa Qur'ani baba yake anaitwa Azar. Huu ndio utata uliomo ndani ya Qur'an. Ibrahimu wa Qur'ani Mungu wake ni nyota na jua na mwezi, lakini yule wa Biblia Mungu wake ni Yehova aliyeumba mbingu na nchi. Haya ninayoyasema siyatungi, bali mimi ninanukuu kutoka katika vitabu vya Kiislamu, maana hakuna yeyote atakayenipinga kuwa Qur'ani inasema mkishindana katika jambo lolote urudi katika aya za Allah na sunna za Mtume. Hebu sikiliza maneno haya ambayo Muhammad anaulizwa na mtu. Ewe Abu Gasimi, unatoka na akina nani juu ya mapinzano haya? Mtume Muhammad akamjibu, nitaapizana nanyi nikiwa na watu bora hapa duniani na watukufu mno mbele za Mwenyezi Mungu, nao ni hawa. Akawaonyesha watu wanne: Ali, Fatuma, Huseni na Hassan. Huu ni utata mwingine ambao watu wenye kuchunguza unawashangaza sana katika mambo mawili. Jambo moja, hakuna mtu bora zaidi ya Waislamu wote mbele za Allah isipokuwa familia ya Muhammad. Na jambo la pili, hakuna tena mwongozo wa aya za Allah na hadithi za Muhammad isipokuwa familia ya Muhammad pekee. Labda watu wengi watanishangaa, lakini mimi sipendi kusema ambalo lisiloandikwa au kusemwa na Allah au Mtume Muhammad kwa ushahidi wa vitabu vya Kiislamu. Hebu thibitisha hili. Katika Sahihi Muislamu juzuu ya 4 ukurasa wa 1873, hadithi inasema hivi: Mtume amesema, mimi ninakuachieni vizito viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu. Moja ni Qur'an na mbili ni Ahlul Bait wangu, viwili vitaachana mpaka vitakaponifikia katika haudhi. Hakikisha katika Ibn Kathir juzuu ya 4 ukurasa wa 122. Ukichunguza kwa makini nyota na mwezi katika misikiti utagundua kuwa hayo ni mawazo tu ya mwanadamu ambayo wameyatunga na kufikiri kuwa hayo mambo ya kumpendeza Mungu, tena Mungu aliye hai. Kumbe jambo hilo ni chukizo kwake, bali kwa Mungu asiye muumbaji, yani Allah, yanampendeza. Nasema hivyo kwa sababu vitabu vya Mungu vilivyotangulia, Torati, Zaburi na Injili, havijasimulia kabisa kwamba Mungu alimwambia nabii yoyote kwamba familia yake ni bora kuliko familia za wengine. Sijawahi kusoma na hata kusikia. Bali familia za manabii zilihimizwa kuwalea watoto wao katika kicho cha Mungu na pia wao wenyewe wasijione bora kuliko wengine. Katika Agano Jipya tunasoma habari za wana wa Zebedayo waliokuwa miongoni mwa mitume wa Yesu, jinsi mama yao alipoenda kwa Yesu ili awape nafasi ya kukaa, mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto. Pamoja na mambo mengine, lakini Yesu akawaambia hivi katika Mathayo sura ya 20 mstari wa 26 mpaka 28. Maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumwa wenu, na yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumishi wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Huu ndio ulikuwa usia wa Yesu kwa wale waliotaka waonekane na watu wengine kuwa bora kupita wenzao. Jambo kama hili ambalo linaonekana lina utata kama nyota na mwezi, kama kweli lingetoka kwa kinywa cha Mungu aliye hai, Manabii wengi tena wengine wengi wangeambiwa hivyo, lakini hatuoni sehemu yoyote ambayo hilo neno linazungumzwa. Hebu angalia mfano huu katika Biblia. Tunasoma maneno haya katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 46 mpaka 49. Maneno ya Mungu yanasema, alipokuwa katika kusema, na tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wataka kusema nao. Akajibu akamwambia, yule aliyempasha habari kwamba mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Maana yoyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu, umbu langu na mama yangu. Yesu anawajulisha Wakristo na wanafunzi wake walio mbele yake. Si kwamba Yesu alimkataa mama yake na ndugu zake, la, bali alitaka kuondoa dhana ya kwamba wale wote wanaotokana na nabii basi wao ni bora kuliko watu wengine. Je, wakiwa wachawi, wakiwa wezi, wakiwa mafisadi, bado wataendelea kuonekana ni bora? Yesu alimpenda mama yake, tena alimheshimu, lakini mama yake na ndugu zake iliwalazimu nao wasimsikilize Yesu ili wapate kibali cha kuingia mbinguni. Ndiyo maana yeye mwenyewe akasema, yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu, huyo ndiye mama yangu, umbo langu na ndugu yangu. Hivyo ningependa wale wote ambao mpaka leo wananilaumu, napenda tu kuwajulisha kwamba mimi haya nisemayo sisemi kwa kutunga, bali lile nililolisoma na kulihakikisha kwa maelezo au aya yoyote pia na hadithi yoyote ya Muhammad nitayasema kweli kweli. Yupo shehe yoyote au ulamaa ambaye angetusaidia aya inayomwambia Waislamu kuweka nyota na mwezi msikitini? Basi atusaidie ili kukidhi kiu na kiu yetu kwamba kweli katika hili ndugu zetu Waislamu agizo hili wamepewa na Allah. Vinginevyo Yeremia 8 sura ya 8 wanaoitafsiri inawahusu wenyewe. Jambo lingine tumelithibitisha kuwa Muhammad anaifagilia sana familia yake, kwamba watu wote waione kwamba hawa ndio walio bora katika Uislamu kuliko Waislamu wote. Tena kwa mujibu wa hadithi nyingi za Waislamu wa Kishia, mtu hata kwenda peponi bila kuenzi na kuiheshimu familia ya Muhammad. Thibitisha hilo katika hadithi hii imepokelewa na Hasan al-Basri kwamba mtu amesema siku ya Kiyama Ali bin Halib atakaa juu ya Firdaus, mlima ulio juu ya upepo, na juu yake kuna arshi ya jumla ya viumbe, na pembezoni mwa jabali inateremka mito ya peponi na yatawanyika katika pepo mbalimbali. Yeye Ali amekaa katikati, kiti cha nuru, na mito yapita mbele yake iitwayo Atasenim. Basi hapiti yeyote katikati sirati ila awe nayo hati ya utu wake kwa familia ya Muhammad. Ali ataangalia, atamtia peponi ampendaye, na amchukiaye atamtia motoni. Haya nayo yalileta ukakasi, lakini hasa ni kutaka kukuonyesha kuwa ndani ya Uislamu kuna utata. Wakati fulani watu wengi huniuliza, kwa nini mimi nasema juu ya nyota na mwezi katika misikiti? Mbona Wakristo wanaweka misalaba katika makanisa yao? Ukweli mimi binafsi nimefurahishwa na maswali na maelezo haya ya watu wanaonifuatilia. Nianze na msalaba katika majengo ya kuabudia Wakristo. Msalaba kwa sisi Wakristo ni alama ya ukombozi wetu. Hili nimeelezea ndani sana tena kwa kina katika kitabu kinachoitwa Uislamu katika Mizani. Lakini ni vema niseme machache juu ya msalaba katika majengo. Wakristo wengi hawafanyi jambo ambalo halikuandikwa. Unapoisoma Biblia kwa makini sana, katika Hesabu sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 9, utaona jinsi Waisraeli walivyotenda dhambi ya kunung'unika na namna ambavyo Mungu aliwaadhibu. Mungu akatuma nyoka za sumu na hizo zikawaua wana wa Israeli sana. Lakini Waisraeli walipojitambua kuwa wametenda dhambi, wakamlilia Mungu kupitia kwa Musa. Mungu akasikia kilio chao, ndipo Mungu akamwomba Musa na kumwambia maneno haya. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akaifanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Hii maana yake ilikuwa ni nini? Wasomi wote wa maandiko wanajua ya kuwa mambo yote mazuri ya Mungu ambayo aliyasema ama kuyatenda yalikuwa kivuli cha mambo ya siku zetu. Tunasoma katika Ibrania sura ya 10 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha neema ya yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Nyoka wa shaba ambaye Waisraeli waliambiwa na Mungu wainue shingo zao na kumtazama juu ya mti ili wapate uzima ni Yesu. Na ule mti ambao nyoka wa shaba alikuwa juu yake ni msalaba ambao Yesu alitundukiwa kwa huo. Watu ambao watakuwa wakimwendea Yesu pale msalabani na kuinua shingo zao, tena shingo zao zikiinuka juu, ni wenye dhambi wote. Kwa hiyo msalaba ni ishara ya ukombozi, tena ndiyo mwanzo wa uzima wa roho zetu. Ukombozi wetu unapatikana kwa njia ya msalaba ambao Yesu alitundikwa pale. Kila mtu mawazo yake na akili zake zinapopelekwa msalabani zinamkumbusha kuwa kama siye yeye Yesu asingelikufa pale msalabani, basi azikimbie dhambi. Katika Yohana sura ya 15 mstari wa 13 maneno ya Mungu yanasema, hakuna aliye na upendo mwingi.